Shahidi wa tisa wa Jamhuri ambaye ni askari wa jeshi la polisi mkazi wa kata ya Kiranyi halmashauri ya Arusha wilaya ya Arumeru, leo bwana amepanda kizimbani kutoa ushahidi huo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Odira Amoro kuhusiana na kesi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu. Akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka amedai kwamba yeye anafanya kazi katika kituo kikuu cha polisi Arusha, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kama mkaguzi msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha OCCID. Yeye ameieleza mahakama kwamba mwezi wa pili tarehe 16 mwaka huu akiwa katika majukumu yake ya kikazi kituoni, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ACP Gwakisa Minga alimpatia agizo la kusimamia gwaride la utambuzi wa mtuhumiwa anayehusika kutenda tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha. Amedai baada ya agizo hilo alikwenda kumwona mtuhumiwa na kuwa alikuwa katika mahabusu ya polisi na alimjulisha kwamba ni tukio gani litakwenda kufanyika. Lakini leo asubuhi alikamilisha ushahidi wake shahidi wa nane ambaye alikuwa ni Magdalena Mallya au Mwalimu Zulfa. Huyu ana umri wa miaka 32 ambaye ni mke wa Bakari Msangi. Alikuwa shahidi wa nane katika kesi ya jinai inayomkabili Lengai Ole Sabaya. Na kilichokuwa kimejiri zaidi kwa yule shahidi wa nane, alianza ushahidi wake siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, hivyo hakumaliza ushahidi wake kwa sababu upande wa mawakili wa utetezi wakiongozwa na Duncan Ola walitakiwa wamhoji maswali, na Duncan Ola ndiye alikuwa wakili wa kwanza kumhoji huyu shahidi wa nane. Katika maswali ambayo aliulizwa, alidai Sabaya alimshikia bastola huku akimwelekezea kwamba atamwaga ubongo. Siku ya kesho anatarajiwa kupandishwa shahidi wa 10, ambapo upande wa jamhuri walisema kwamba walitazamia kuwapandisha mashahidi 10 na vielelezo 10 katika kesi hii. Na kesho majira saa 2:30 asubuhi kesi itaendelea tena. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.